Katika uwanja wa Africa Servant Leadership Development Institute, eneo la Wote, kaunti ya Makueni. Wachungaji 158 kutoka madhehebu tofauti wakakusanyika hapa tayari kuanza kwa hafla ya kufuzu kwao katika somo la uongozi wa utumishi iliyowachukua kipindi cha miezi 6.
One thing I learned is that I must live like Jesus.
We extend our gratitude to our lecturers for their tireless efforts.
Mwanzilishi wa chuo hicho Dr. Peter Mulinge akisema masomo hayo yanasaidia viongozi kujua jinsi ya kuongoza makanisani, vijijini na hata serikalini.
Watu wakuje wajiunge, wachukue hii mafunzo yetu. Ni only 6 months and then wanamaliza, and then we let them go and we help them practice what they have learned na so that we can improve leadership in our country. Now you'll all understand that we have that crisis of leadership. Many people are coming to leadership na wajui wanakuja, why did they come into leadership?
I'm very excited today to be part of the graduation ceremony here at ASLEAD, where we have seen the graduation of 158 pastors from different parts of the country who have been going through a course in servant leadership. And I want to say here that leadership is very, very critical for success of nations.
Hafla hiyo iliyohudhuriwa na Askofu Mkuu wa Kanisa la Africa Brotherhood Dr. Timothy Ndambuki amewataka wote waliofuzu kujitolea katika kazi ya Mungu na kuonyesha kwa matendo walichokisoma.
Ni jambo linaweza kujenga kanisa na pia linaweza kujenga nchi. Na hivyo ni kuandaa wachungaji na kanisa kuwa katika mstari wa mbele kuonyesha njia ya utawala ama uongozi mwema.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki aidha amesema itawalazimu Wakenya kutumia chakula cha GMO kukabiliana na baa la njaa inayoshuhudiwa hapa nchini, utafiti wa chakula hicho ukiendelea.
Kabla hatuja hukumu kupitia kwa siasa ama kwa propaganda yeyote, kwanza tutafute njia mwafaka ya kuelewa ile scientific facts juu ya GMO ili kanisa tukiongea tuongee jambo la kweli. Lakini hivi sasa kuna njaa, hata kama hatutapanda hizo mbegu, lakini watu wapewe chakula wakule kwanza, tuokoe maisha, na baada ya kuokoa maisha tuendelee tutafute ukweli.
Jacob Muthoka.
Caro Christopher, Undugu TV.